Ujambo na karibu tena kwa mara nyingine, mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kutegea sikio kipindi hiki. Kwa mara nyingine ni mimi Imani Mcimbwa, ndugu yenu katika siri ya mambo yaliyofichika. Na kwa siku ya leo, kwa ruhusa yake Luba, niko hapa tena mbele zenu ndugu zangu. Kwa muda ambao napata kila wakati ni kwa sababu Luba anaruhusu iwe hivyo, na kupitia mzaliwa wa pili ambaye ni Zulu San, na kuja tena na mafundisho mengine ambaye anatoka kwake yeye mwenyewe, ambaye ametumwa naye Luba katika nyakati hizi za mwisho, ili kuja kwelikweli kutukomboa katika utumwa wa akili, wa maadili na utumwa wa kiroho. Wapendwa, ni furaha kubwa tena kwenu nyinyi ndugu zangu mnaopenda kusikiliza na kupokea kabisa ufunuo ambao ni wa kweli, ambao ni wa Baba. Tena nije mara hii kwa mara nyingine tena mbele zenu, maana kila wakati ni ufunuo. Unapoona kipindi cha mpya, yani ni ufunuo tu ambao unakuja. Mpendwa wasikilizaji, huu sio uwezo wetu sisi, lakini ni uweza wake Luba ambaye anatusaidia kila wakati. Tunaendelea tu na kuwaonyesha ndugu zetu wale wengine ambao hawajui, unaweza ukapata Bible ambayo ni la Bible Authentique, ni Bible Authentique. Unaweza ukapata kwenye les editions zululasan.com. Na kwa wale ambao wanaongea Kifaransa, mnaweza mkaangalia kwenye YouTube Zulu Lasan, mnaweza mkasikiliza pia mafundisho haya kwenye lugha ya Kifaransa. Kwa wale ambao wanaongea Kifaransa, Zulu Lasan kwenye YouTube unaweza ukapata kabisa mafundisho yake. Na nyinyi ndugu zangu ambao mnaongea Kiswahili, ndio maana tuko hapa kila wakati kwa uweza wake Luba, ili tuende kuwasaidia yale ambayo tunapokea kwa mzaliwa wa pili. Wapendwa, siwezi nikakawa zaidi sana, lakini nitoa kwanza shukrani zangu za dhati wapendwa, kwa nyinyi nyote ambao mnafanya jitihada za kusikiliza mafundisho, na nimefurahi sana ndugu zangu Tanzania. Wengi wananiandikia na wanaweza kuwa pamoja. Kuna baadhi ambao wanakutana hata wawili watatu nyumbani, wanaongelea kidogo kidogo mafundisho. Hakuna kingine ambacho kinazidi hicho ndugu zangu, ni kuhimizana mkiwa wawili watatu ambao mko karibu, ni kama vile familia tayari. Mnaanza kugusia kidogo kidogo mafundisho, mnayaona, mnaanza kuyatekeleza. Maana wakati mnaposoma nani unamuuliza mwingine, wewe umeelewa namna gani? Na ikiwa kuna maswali fulani, basi msisite ndugu zangu kuniandikia, na ikiwa na mimi nitashindwa kujibu, basi nitauliza mwalimu mkuu, nitauliza tu na naweza nikapata jibu. Kwa hiyo nawashukuruni sana na naendelea kabisa kuwaombea kwa Luba pia azidi kuwalinda, maana tuko kwenye safari nzuri, tuko kwenye njia nzuri, na unaponiangalia yani nina furaha kila wakati, maana niko katika kweli ambayo sijui niseme namna gani. Na nyinyi pia ndugu zangu, iwe na furaha, maana mko washindi kuliko hata washindi. Oh Luba, namshukuru maana ni muweza wa yote, anaishi tofauti na namna tunavyofikiria. Luba hakuna mwingine na hakutakuwepo. Kwa siku ya leo wapendwa, kwa ruhusa yake Luba, tuko hapa na mada nyingine ambayo inasema mlango anaotumia shetani ili kuingia katika ulimwengu huu wa sisi wanadamu. Ndio maana kipindi hiki wapendwa wasikilizaji, kinapenda kuwahimiza na muwe makini zaidi sana, maana kuna ufunuo wa kutosha zaidi sana. Na kwa wale wengine ndugu zangu ambao bado wangali katika hizo dini, na wahimiza na kuambia ndugu zangu, tokeni, mtapoteza muda bure. Mtapoteza muda bure, msijisikie vibaya, lakini Luba anawapenda. Kwa hiyo msikilize, huu ni ujumbe wenu, ni kwa ajili ya watu wote, sio ujumbe wa dini fulani. No, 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 hapana. Kwa hiyo tutaenda kuwafunulia kwa mujibu wa Roho Mtakatifu ambaye ni Mudimu Sangi, mlango anaotumia ibilisi ambaye ni shetani ili kuingia katika ulimwengu huu wa sisi wanadamu. Na mafundisho haya yataenda kuwafungua nyinyi ndugu zangu nyote ambao mnasikiliza na mnaokubali neno hili, yataenda kuwafungua akili zenu kiroho, na mtaenda kuelewa kwa nini ulimwengu uko namna hivi jinsi mnavyoona kwa siku ya leo. Na mnatakiwa kuelewa kwamba yule anayeitwa shetani aiza ibilisi katika lugha ya asili mundima bobe, yani roho mbaya, ndiye aliye nyuma ya haya mambo yote mnayoyaona ambayo ni mabaya. Mambo yote yanayotokea katika kila kona, yani mjue na mtambue kwamba ni shetani ambaye ni ibilisi aliye nyuma ya haya mambo yote yanayotendeka ambayo ni mabaya. Naposema hivyo, kuna magonjwa, kuna vita, kuna njaa, kuna kila kitu, kila aina na mafundisho mabaya, ni yeye aliye chanzo ya kila kitu. Sasa tutaweza kuwafunulia kama jinsi nilivyosema tena, namna gani shetani anavyotumika na kwa nini watu wanashindwa kumjua Loba.
Kitu gani kinachosababisha watu wasimjue kabisa Luba ambaye ni muumba wa kweli, ambaye ni muumba pekee? Kwa nini? Kitu gani kinasababisha? Kwa hiyo tutaenda kuonyesha ni kitu gani kinachosababisha watu wasimjue. Maana kuna wengi wanasema kwamba mbona sisi tunamjua, kwa sababu wanaenda kanisani kila wakati. Lakini hizo swali ambazo mnajiuliza zinaulizwa hata kwenye Biblia zenu ambazo mko nazo. Sasa wewe unasema kwamba hatukujui, mbona sisi tunakujua? Sasa tutakujua namna gani? Kumjua Luba sio kama gesi mnavyofikiria nyinyi, maana huyu mliokuja kufundishwa sio Mungu, sio Luba, bali ni kiumbe, ni mwanadamu, ni mtu. Kwa siku leo, kwa hiyo mtaenda kuangalia na mtaenda kuona ni namna gani shetani anavyotumika na kitu gani kinachosababisha ndugu zangu walio wengi kutokujua, kutokupenda kujua ile kweli, hasa kumjua yeye aliyemuumba wao. Mtaenda kujua hapo. Unapochunguza kitabu cha Isaya sura yake ya 14 mstari wa 14, ambayo watu walio wengi zaidi sana wanasoma maandiko haya bila hata kuelewa undani zaidi sana wa andiko hili. Inasema, nitapanda vilele vya mawingu, nitajifanya kuwa sawa na Mungu mkuu. Ili ibilisi aseme kwamba yeye atajifanya kuwa kama, ina maana kwamba yeye si. Yaani anapenda kuwa. Hasa kitu ambacho alisahau kuelewa ni kwamba ikiwa wewe unapenda kuwa kama Mungu, kwanza unatakiwa kwamba usizaliwe kwanza, maana Luba hakuzaliwa. Sasa wewe umeumbwa. Sasa ili uwe sawasawa na yule ambaye amekuumba, unatakiwa kwanza wewe usiumbwe kwanza, uwe uwepo. Sasa kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo muelewe namna gani Luba alivyo mkuu zaidi sana. Na ikiwa anasema kwamba nitapanda vilele vya mawingu, ni wakati gani alitaka kupanda vilele vya mawingu? Ni lini na ni namna gani atajifanya kuwa kama aweza kuwa sawasawa na Mungu? Ni lini? Kwa hiyo mtaenda kuelewa ni lini na ni wakati gani ambapo atakavyofanya hivyo. Maana tunajua katika ulimwengu wa kiroho alishindwa, si ndio? Lakini ni lini? Maana yeye hashindi tu hivi na haachilii hapo hapo. Lakini mtaenda kuelewa mambo mengi katika ulimwengu huu, mambo yanayotokea na namna gani shetani ambaye ni ibilisi kumrazi, anavyoingia ndani ya ulimwengu huu, wapendwa wasikilizaji. Ndio maana nawapeleka kwenye kitabu cha Ufunuo sura yake ya 12 mstari wa 17 ambaye inasema hivi: joka akamsirikia yule mwanamke. Kuna mkato, alafu tunaingia kwenye mkato wenyewe ili tuende kuona ni nini. Hapa ni baada ya kuangusha kwake shetani ambaye ni ibilisi. Maana unaposoma kwenye kitabu cha Ufunuo sura yake ya 12 mstari wa 7 unasema namna gani shetani alivyofukuzwa. Sasa shetani alipofukuzwa, wapendwa wasikilizaji, yeye alipenda kugombana, aidha alipenda kugombeza mwanamke. Ndivyo maandiko yanavyosema. Maana ameangushwa huko, sasa ile hasira aliyokuwa nayo akapenda sasa aje ili agombeze sasa nani? Mwanamke. Na huyo mwanamke huyo katika mafundisho haya, nasema mafundisho haya maana mafundisho mengine yameshatokea. Katika mafundisho haya huyo mwanamke huyo anawakilisha Afrika ya mababu, Afrika ya watu weusi, yani wasi, yani taifa la mtu mweusi. Ndio yule mwanamke ambaye shetani amesema kwamba atafanya nini? Ataenda kumgombeza. Namna gani? Kwa hiyo shetani alipenda kugombeza watu weusi, taifa la mtu mweusi, lakini hakuweza. Ila kuna sehemu nyingine ambayo haikuweza. Oh, Luba. Kuna ufunuo wa kutosha zaidi sana wapendwa wasikilizaji. Ndio maana nafurahi furahi tuingie sasa moja kwa moja. Sasa kwa hiyo baada ya shetani kushindwa, baada ya yeye kushindwa kabisa, hasa akashuka. Sasa akawa na uchungu kabisa yani ana hasira kweli kweli. Anapenda sasa kugomba sasa kumrasi. Anapenda sasa ndio nini tena? Kugombeza, kupigana, anaweza kugombeza, kugombeza. Anapenda sasa kugombeza mwanamke. Na nimesema kwamba kwenye mafundisho haya huyu mwanamke ni taifa la watu weusi. Lakini sehemu moja haikuweza kabisa, yani shetani aliwakamata. Tutaenda kuangalia wakina nani, tutaenda kuwakamata, tutawajua hapa hapa kila kitu ambacho kilitendeka. Sasa Hiyo sehemu ambayo shetani hakuweza kuishinda, wapendwa wasikilizaji, hiyo ndio inaitwa watu waliofunzwa. Yaani hiyo sehemu ambayo kwa sababu shetani kuna sehemu ambayo hakuweza. Ndio maana mnasikia kwamba mwanamke alizaa mtoto akanyakuliwa akaenda. Yaani hiyo ni sehemu ambayo huyo shetani hakuweza. Lakini pia kuna sehemu nyingine ambayo shetani aliweza. Lakini tunaongelea kwanza kuhusiana na hiyo sehemu ambayo shetani hakuweza kuigombeza, yani kupigana nayo, tuseme hivyo. Hiyo ndio sehemu ambayo wanaita ni wale watu waliofunzwa. Mkifaransa wanasema les initiés. Mkiingereza wanasema initiated people, yani watu ambao wako initiated. Unaona? Yani ni watu initiated kwenye mambo ya kiroho zaidi, wale wanaojua kweli loba, wanaotembea katika woga wa loba. Hao ndio watu ambao ndio mfano ule mtoto ambao mmeona kwamba alichukuliwa akakimbizwa. Huo ndio mfano wa watu weusi ambao ni wa initiated, wale ambao wako initiate, wale ambao walifunzwa mambo ya uloba. Shetani ambaye ni ibilisi hakuwaweza hao. Sijui kama inaeleweka. Sasa tunasoma tena, tunarudilia kwenye Ufunuo huyo 12 mstari wa 17 ambaye inasema, joka akamsirikia yule mwanamke akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia. Na simama sasa hapo wapendwa wasikilizaji, alafu tunaingia ndani ya maandiko. Hapo wanatuambia kwamba wazao waliosalia wa huyo mwanamke baada ya kushindwa kuwagombeza wale ambao ni wa initiated, wale ambao wanajua loba, ndio yule mtoto ambaye amenyakuliwa, amefichwa, amenyakuliwa. Sasa akaona kwamba ameshindwa, hata sasa nirudi niende kuwagombeza sasa, kupigana na wale sasa ambao wamebaki. Yaani ni sehemu nyingine ya ule mwanamke ambayo imebaki. Na ule mwanamke nimesema ni bara la Afrika, ni watu weusi, ni taifa la watu weusi. Sasa shetani akasema kwamba mimi nitarudi sasa niende kugombana na hao, niwagombeze sasa ambao wamebaki hao. Na hao ambao wamebaki, ndugu zangu, ndio wale ambao hawakukuwa katika njia ya loba. Ni wale ambao hawajui neno lolote kabisa kuhusiana na loba, yaani hawamfuati, hawampendi, wamemwasi. Na hao sasa katika hilo taifa, ni sio taifa tu la watu weusi kwa wale ambao wamebaki, pia na rangi zingine zote ambazo zipo katika ulimwengu. Lakini kwenye ile sehemu ambayo ilipelekwa hakuna rangi nyingine. Lakini kwa wale ambao wamebaki kuna weusi na kuna mataifa mengine, yani rangi zingine zimo kwa wale ambao wamebaki. Hii ieleweke, nasema tena nguvu na nakaza maneno. Hivyo ndivyo ilivyo. Sasa wale ambao walibaki, ambao shetani anapenda sasa kwenda kuwagombeza, ndio wanaitwa wale watu ambao hawakufunzwa, yani hawakujua neno. Na mkifaransa mnasema kwamba ni, mkiingereza mnasema ni uninitiated, yeah, uninitiated peoples. Yeah, hiyo ndio wanasema mkiingereza, lakini mkifaransa sema ni non initié, non initié, yani wale ambao hawakupata mafunzo hayo. Nafikiri mnaelewa kwamba kuna kundi mbili. Kuna kundi ile ambayo Loba alificha, jo mwanamke. Kuna mtoto ambaye alipenda kumeza mtoto azaliwe na meze. Njo wale ambao weusi ambao wanajua Loba, ambao walifichwa, ambao shetani hawezi akawagombeza, na kuna wale wengine ambao walibaki. Sasa hao ndio wamebaki. Sasa ndio shetani amekuja sasa afanye kwanza sasa vita na hao ambao wamebaki. Na unapochunguza andiko hili la Ufunuo 12:17, mpendwa msikilizaji, huko mwisho wameongeza mambo mengine ambayo si kweli. Na ndio maana muwe makini zaidi sana. Yaani wameongeza, yani kalamu ya mwenye uongo kabisa imetenda hapa kazi. Yeremia 8:8. Tutaenda kuonyesha ni nini ambacho wameongeza. Sasa tukasoma kwamba joka akamshirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia. Sikiliza sasa kitu ambacho waliongeza. Wazishikao amri za Mungu na kuwa ushuhuda wa Kristo, naye akasimama juu ya mchanga wa baharini. Wanaposema hapa wazao wake waliosalia wazishikao amri za Mungu na kuwa ushuhuda kumrazi wa Kristo, huu ni uongo.
Hiyo wameongeza. Kwa nini? Kwa sababu wamewaambia kwamba mwanamke huyo alikuwa na wana wengi na watoto wengi sana, huyu mwanamke. Sasa shetani akaenda kugombana na sehemu ya watoto wa huyu mwanamke, yaani watoto waliokuwa wamesha lishika neno la Loba, ambao ni wa initiated people, ambao wako initiate. Sasa nayo maandiko yanawaambia kwamba shetani alijaribu aende kuwagombeza, yani ndio yule mtoto ambaye alipelekwa, lakini alishindwa. Ndivyo maandiko yanavyosema. Sasa aliposhindwa sasa akarudi ye shetani, ndipo akaenda sasa wafanye vita juu ya wale wazao wa yule mwanamke waliosalia, yani wale waliokataa neno la Loba, aende kufanya sasa vita nao, maana ameshindwa na wale ambao walikuwa ngangari katika neno. Sasa aende sasa kwa wale watoto ambao hawakumkubali neno, hawakukubali neno, hawakukubali Loba. Sijui kama inaeleweka wapendwa wasikilizaji. Sasa nimesema kwamba kati hao waliokataa neno ndio kulikuwepo na taifa zingine, yani rangi zingine zilikuwepo. Hasa hapo wanapokuja kusema kwamba akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia wazishikao amri. No, hiyo si kweli. Walioshika amri za Loba ndio wale ambao wanafikiri kwamba anaweza kapenda, si alipenda, alijaribu kwenda kupigana nao lakini alishindwa. Sasa baada ya kushindwa akarudi. Sasa wale ambao alikuwa anaenda kupigana nao ni wakina nani? Ni wale ambao wana dhambi akashindwa, sasa kuja apigane na wale ambao wanakubali neno la Loba. Hamuoni kama kuna kitu ambacho hakiendi vizuri? Hivi ndio gisi mnatakiwa kuelewa wapendwa wasikilizaji. Sasa hilo kundi ambalo lilibaki, shetani aliliweza kabisa. Ya hilo kundi la huyu mwanamke, yani watoto wengine waliosalia wa huyu mwanamke, shetani aliwaweza kabisa. Na kupitia hilo kundi la watoto hao ambao walibaki, ambao walisalia, ambao wajui neno la Loba, ndipo shetani kabisa alishikilia na kujifanya kuwa sawa na Mungu. Sijui kama inaeleweka. Hilo jambo alitamani alifanya huko juu mbinguni, lakini halikuwezekana, akatubu. Akasema mimi sitaishia hapa. Akaanza kuvamia wale ambao wanashika neno la Loba. Hakuweza. Akaenda sasa, acha sasa niende kwa wale ambao hawajui neno la Loba. Sasa mimi nitajifanya kuwa Mungu wao. Mimi nitakuwa sasa Mungu wao. Na hapo ndipo aliposimama sasa, akakubali akasema kwamba na mimi nitakuwa ni Mungu. Maana hakuweza huko, lakini huko chini anapenda sasa aingie kabisa katika ulimwengu huu, ili sasa na yeye asimame ajifanye kwamba yeye ni Mungu. Sasa kwenye hilo kundi ambalo ni la watu ambao hawakukubali neno la Loba, alifaulu na anjo akasimama akawa Mungu. Namna gani tutaenda kuonyesha hapa hapa ndani ya maandiko. Sasa ndio maana utaona katika kila dini wanajaribu katika kila aina ya vitabu ambavyo wanaita vitakatifu kueleza miungu yao kama viumbe. Na katika kila kizazi, katika kila nyakati, katika kila muda, kila wakati, huyo Mungu wao amepewa, yani katika kila civilization huyo Mungu amepewa jina fulani. Lakini mjue kwamba roho ni moja. Unaweza kuwa dini zote lakini roho ni moja. Huyu anaweza kuwa Mungu, huyu Mungu, lakini roho ambayo iko hapo nyuma ni roho ya shetani tu. Yaani shetani aliye nyuma ya kila kitu, anayetenda kazi katika dini zote za dunia. Yeah. Dini zote zilizokuwepo, dini zote zilizopo na dini zote zitakazokuwa, hasa zitakazokuwepo hata baada ya sisi, zote ni za shetani. Nasema na kaza maneno na sina woga. Kila aina ya sijui ya spirituality, as spirit, as sijui mnasema namna gani kwa Kiswahili sijui. Kila aina ya imani ambalo liko katika ulimwengu huu ambalo si la Loba ni shetani mtupu. Nasema narudilia, kila dini yote ambayo iliwahi kuwepo, dini ambayo zipo, dini ambazo zitakazo kuwepo, zote zote, nasema narudilia, zote ni za shetani. Ukasirika kasirika, lakini huu ndio kweli ambao unatoka kwenye mzaliwa wa pili. Hizi ndio taarifa ambazo mnaambiwa.
Tumesoma kwenye Ufunuo, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia. Shetani imesema kwamba aliwashinda. Sasa ndipo akawatawanya malaika zake. Hivi ndio gisi ndivyo alivyofanya, maana shetani alishuka na malaika. Sasa akawatawanya malaika zake na kuanzisha dini, ikiwa mjui siri. Yeye sasa shetani akajiweka kwamba yeye ndiye Mungu wa hizo dini ambazo watu wameanza kuingia. Kwa hiyo muelewe kwamba dini zote zilizo katika ulimwengu huu zote ni za shetani. Waumini wote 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 wa kila dini wote wanaongozwa na shetani. Mukubali, msikubali, ihume isihume, ni ukweli. Luba. Tenda kuona dini zote zilizo katika ulimwengu huu ni za shetani. Waumini wote ambao wako katika hizo dini wote wanaongozwa na shetani. Tutaenda kuonyesha namna gani kwa mujibu wa Roho wa Mude Musangi. Sasa shetani yeye anaweka sasa mawakala wake, yani maagent. Anaweka katika kila aina ya dini, yani kila kitabu, kila dini ina kitabu chake cha sijui cha kiroho. Kila dini. Sasa katika hii dini anaweka agent wake ambaye anaitwa fulani. Kwenye dini fulani anawekwa fulani. Kwenye dini nyingine anawekwa fulani. Ndani ya kila dini anaweka agent wake, watu wake, malaika zake, aza mademon zake, pepo zake, ambazo watu watazihita kwa namna moja za nyingine, lakini ni mademon za shetani. Wao wanafikiri kwamba ni Mungu, na mwenye yuko nyuma ya haya yote ni shetani ambaye yuko hapo nyuma. Mnaweza mkafikiria na mkaona kwamba katika kila dini kwamba kila watu wana Mungu wao. Ni miungu kweli kweli, lakini watu wanaongozwa na mtu mmoja ambaye ni shetani. Ni miungu, lakini hapa wanamuita hivi. Siwezi nikataja majina, lakini wote mnajua. Hapa wanamuita hivi, wanamuita hivi, hapa wanamuita hivi, hapa wanamuita hivi. Lakini wote ni miungu ambayo imewekwa na ibilisi ambaye ni shetani. Sijui kama inaeleweka. Na hiyo miungu ambayo inasemekana ni miungu ambayo mnaita kwamba ni miungu, ni demon. Hizo demon zilipewa wazifa na shetani ibilisi baba yao. Na katika kila kizazi hizo dini hizo demoni kumrazi zinaitwa kwa jina aidha kwa majina mengine mengine. Kwa muda huu ambao tunaishi sisi, mnajua majina ambayo wako nayo? Jesus, Jehovah, Eternel, Yahweh, Adonai, Elohim, El Shaddai. N'importe quoi. Kwa hiyo kwa mara nyingi, wapendwa wasikilizaji, tumeshaonyesha hizi demoni zote ndani ya Biblia. Tumeshazionyesha namna gani zinavyochukua nafasi na watu wanaabudu, wanafikiri kwamba oh, ni Mungu huyo. Na leo tena kwa mara nyingine tena tutaenda kuangalia tena kwa pamoja, twende kuchunguza na kuonyesha namna gani shetani anavyotumia maagenti wake ili kuingia katika ulimwengu huu na kugandamiza ile taifa ambayo ilikataa neno la Loba, na ili yeye shetani ajifanye kuwa Mungu na ajitukuze mbele ya hao watu ambao wanakubali hizo dini. Maandiko yanasema kwamba joka akamsirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia. Sasa tutaenda kuingia sasa kwa mujibu wa Mudimu Sangi katika ulimwengu msioujua nyinyi ndugu zangu. Yaani tutaenda kuingia katika ufunuo uliofichwa kwenu nyinyi ndugu zangu, ambao shetani ambao ni ibilisi hapendi nyinyi kujua. Kwa hiyo yote niliyoanza kuyaongea ulikuwa ni utangulizi. Sasa tuingie ndani. Oh, Luba. Sasa namna gani shetani anavyofanya kazi yake? Ni namna gani anavyofanya vita? Ni namna gani anavyoingia katika ulimwengu huu ili kufanya kazi yake, ili kufanya hivyo vita na wale waliosalia. Na nimewaonyesha wale waliosalia sasa ambao anapenda sasa aende kufanya vita na hao. Na ni namna gani hao watu ambao wasiomjua yeye Luba walivyompokea na Wao ndio waliosababisha yeye awe Mungu, na ndio maana mnaona kwamba labda shetani ni Mungu humu, kwa sababu alienda kugombaniza kabisa, kuwagombeza wale ambao waliosalia wasiomjua Luba. Sasa kitabu cha Mwanzo sura yake ya 18 mstari wa 20 inasema hivi: basi Mwenyezi Mungu akasema, kuna malalamiko mengi dhidi ya watu wa Sodoma na Gomora, na dhambi yao ni kubwa mno. Nasimama wapendwa wasikilizaji, huyu Mwenyezi Mungu hapa, huyu ni wakala wa shetani, huyu ni agent wa shetani. Yes, huyu Mwenyezi Mungu ambaye yuko hapa kwenye Mwanzo 18:20, huyu ni mmoja kati ya maagent, yani mawakala, aza wakala wa shetani. Huyu ni agent huyu, sijui kama naelewa. Yaani huyu ni mfanyakazi wa shetani, huyu ni mfanyakazi wa ibilisi. Huyu Mwenyezi Mungu ambaye ameandikwa katika Mwanzo 18:20 ni mfanyakazi wa shetani, kwa sababu yeye shetani ambaye ni ibilisi, yeye anapenda kila wakati kumuiga Loba. Na kama sisi wanadamu ambao hatumuoni Loba, na yeye pia shetani hakuna mtu ambaye anamuona. Hilo muelewe hivyo, ndivyo alivyo pia shetani, hapendi watu wamuone. Kwa hiyo wale wote watakaoleta sijui ushuhuda wa kusema kwamba walimuona shetani, mjue kwamba ni uongo mtupu. Ni uongo mtupu. Hao wameona labda manifestation tu za shetani, za watu wake, za mawakala wake, wanafikiri labda wameona shetani. Hakuna mwanadamu ambaye ameshawahi kuona shetani, hata mmoja. Sasa shetani kitu anachokifanya sasa ni kitu gani? Ni nini hasa? Yeye anachukua demon. Anachukua demon zake ambazo zina uwezo wa hali ya juu katika baadhi ya demon zake ambazo ni za kwanza kwanza ambazo ziliumbwa, ambazo zina uwezo wa hali ya juu katika ulimwengu wake wa giza. Anachukua baadhi ya demon. Sasa anazichukua, alafu anaziweka zichukue nafasi ya Mungu katika mioyo ya watu wasiotembea katika woga wa Loba. Sijui kama inaeleweka. Sasa namna gani anachukua nafasi hiyo? Namna gani? Yaani hizo demon zinachukua muonekano fulani wa kiroho ambao watu sio kimwili, ni wa kiroho, ambao watu wasiomjua Loba watalishikilia zaidi sana kwa kulinganisha na muumba. Yaani watamchukua hiyo demon ambayo ni demon, wao wataunda sijui kiroho muonekano fulani ambao watauunda kwa mujibu wa ibilisi. Wao watauweka kusema kwamba huyu ndiye muumba, huyu ndio Mungu huyu. Hapa sasa katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 18:20, huyu ni mmoja kati ya wawakala wake wa ibilisi ambaye alimtokea Sango, alimtokea Abraham. Sijui kama inaeleweka. Huyo Mwenyezi Mungu huyo alitumwa na shetani, alitumwa na ibilisi, na tutawaonyesha zaidi sana kwa nini, na kwamba huyo Mwenyezi Mungu huyo hana chochote kile cha Loba, si Loba hapana, au malaika wa Loba, za malaika zake Loba, hakuna. Huyu ni agent wa shetani. Sasa hivi ndivyo vita, wapendwa wasikilizaji, shetani anavyoanza sasa, anavyoanza moja kwa moja kufanya katika maandiko. Anaanza kwenye maandiko kama jinsi tulivyosema kwenye kipindi ambacho kimepita. Sasa weusi wasiomjua Loba hawawezi kulitambua hili. Ndio wale ambao wako hapo kwa ajili ya ubishi. Wako hapo wanasema kwamba Biblia ni neno la Mungu, sijui haijabadilishwa. Biblia ni yani kila andiko ambalo limo sijui lina pumzi, limeongozwa na pumzi ya Loba, ya Mungu, jinsi wanavyosema. Kwa hiyo wale weusi wasiomkubali Loba hawawezi wakaliona hili. Pia rangi zingine ambazo hazijui Loba haziwezi likakubali ili neno la kusema kwamba huyu Mwenyezi Mungu huyu ni agent wa shetani ambaye amewekwa hapa. Hawawezi wakamwona. Lakini wale wanaoongozwa na Loba, wale ambao Loba anawajua na wale ambao wanajua Loba, ndio wanaojua kwamba huyu Mwenyezi Mungu ambaye yuko hapa ni kiumbe katika ulimwengu wa giza, si Loba, si Mungu, si malaika wa Loba. Ndio maana tunarudi tena kwenye Mwanzo sura yake ya 18 mstari wa 20 ambayo inasema, basi Mwenyezi Mungu akasema, yanasema tafsiri ya ulimwengu mpya inasema hivi, ndipo Yehova akasema.
Ndipo Yehova akasema. Sasa huyu Mwenyezi Mungu atasema nini? Aidha huyu Yehova atasema nini? Mwanzo sura yake 18 tunashuka kwenye mstari wa 21. Inasema hivi: hivyo nitashuka kwenda huko nijionee mwenyewe. Nasimama hapa alafu tunaingia ndani. Huyu Yehova, huyu Mwenyezi Mungu, huyu Yahve Adonai, sijui Elohim El Shaddai, majina yote ambayo mnampatia kwenye tafsiri zote ambazo mnajua, anasema kwamba yeye atashuka kabisa ili ajionee mwenyewe ikiwa yale mambo, ikiwa yale malalamiko aliyokuwa akisikia ikiwa ni ya kweli. Maana kuna malalamiko ambayo yalitokea katika miji ya Sodoma na Gomora. Sasa malalamiko yakamfikia. Baada ya kuyasikia akasema, sijaamini. Inanibidi na mimi nishuke. Mimi ambaye wanasema ni Mwenyezi Mungu, mimi Yehova, mimi Yahve Adonai El Shaddai, natakiwa nishuke ili niende kuangalia kweli kweli ikiwa hayo malalamiko ambayo wanasema ikiwa ni kweli aidha hapana. Hivyo nitashuka kwenda huko nijionee mwenyewe kama kweli wamefanya kadiri ya kilio kilichonifikia. Nataka kujua. Yaani huyu Mwenyezi Mungu, huyu Yehova, hayo majina yote ambayo tumesema, kabla ya kushuka alikuwa bado hajajua kabisa ikiwa hayo malalamiko ambayo watu wa Sodoma na Gomora waliokuwa wakilalamika ikiwa ni kweli aidha hapana. Ndio maana yeye anapenda kushuka ili aone, ili ajue ikiwa kweli kweli haya malalamiko ambayo amesikia ni ukweli aidha hapana. Sasa je, huyu ni Loba? Huyu ni Loba gani ambaye, aidha huyu ni Mungu gani ambaye anatakiwa kwanza ashuke ili aje kuona ikiwa malalamiko ya wana watu wa Sodoma na Gomora ikiwa ni kweli aidha hapana. Je, huko aliko yeye hawezi akajua, hawezi akatambua kweli kweli kama haya malalamiko ni ukweli? Hivi ndivyo vita ambavyo vinaanza. Hivi ndio vita ambavyo shetani anaanza sasa kupigana na wale wana wa yule mwanamke ambao waliosalia. Wale wana waliosalia kwa sababu ya kutokumjua Loba. Na hao wana ambao wanaosalia ni nyinyi ndugu zangu msiokubali hili neno. Maana ninavyosema hapa, tunavyosema hapa, tunasema kwamba huyu si Loba, aidha huyu si Mwenyezi Mungu, si Mungu wa kweli. Si nyinyi mtakataa mtasema ni Mungu wetu. Lakini sisi ambao tunajua neno la Loba tunakwambia Mungu ambaye ni Loba sisi hana haja ya kushuka ili kuja kusikiliza za kuangalia kitu kama ni kweli aidha. Na anasema kwamba nataka kujua. Yaani inamaanisha kwamba Mungu wenu yeye yuko limited. Yaani anatakiwa kwanza kujua, kwanza ashuke akuje kuona kuangalia. Oh, ni kweli kabisa, najua sasa, nimejua. Huyu ndio Mungu wenu. Na hayo yameandikwa ndani ya Biblia, sio mimi ambaye nimeongeza, aidha sio mzaliwa wa pili ambaye ameongeza. Ni ndani ya Biblia zetu. Sasa kwa nini mnaweza mkajiuliza kwanza, kwa nini huyu Mungu wenu aamini alichoambiwa? Kwa nini aamini hadi ajionee mwenyewe? Kwa nini aamini? Yeye kuna utofauti upi kati yeye na Tomaso ambaye alisema kwamba mimi lazima nimguse Kristo nione njoo nitaamini? Kuna utofauti gani kati ya huyu Mungu wenu ambaye ni Mwenyezi Mungu Yehova Elohim El Shaddai na nini majina yote unayojua, na Tomaso ambaye na yeye alisema kwamba anapenda kuona ili amini? Kwa nini huyu Mungu wenu, Mwenyezi Mungu wenu, hayo malalamiko ambayo amesikia huko, asiseme kwamba okay, nimeamini ni kweli? Kwa nini hakuamini hadi aje kuangalia yeye mwenyewe? Kwa nini? Heri mtu anayeamini pasipo kuona, si ndivyo? Inafaa katika safari. Ndivyo inavyosema. Sasa huyu Mungu wenu haamini. Yeye anapenda kuona ili amini. Bila kuona hawezi akaamini hata kidogo. Haya maswali ninayouliza sifanyi kama vile ni mzaha. Sio mambo ya mzaha. Maana si mchezo. Maana haya ni mambo yanayohusu maisha yenu ya milele, sio mambo ya blage au za mzaha. Kwa Ni bora ndugu zangu muache kukomaza mioyo yenu kuona kwamba ndivyo tulivyosoma. Huu ndio ukweli, huu ndio Mungu. Nyote mnasema kwamba mmesoma, kwamba mmesoma kweli kweli, mna miaka, mna akili zaidi sana, mna madigrii, lakini mnashindwa kutenganisha hata ukweli na uongo, mnashindwa hata kutenganisha. Na mnasema mna heshima, ikiwa hizo heshima sio heshima za wanadamu tu. Ndugu zangu, kweli kweli kutenganisha uongo na ukweli mnashindwa hata hadi roho ikuje ya ajabu ajabu, msome hapa muelewe kweli Mungu anaweza kashuka ili aje kuangalia aamini. Hata roho na akili zimtumikie mtu. Luba amewapatia akili, ametupatia kwanza akili na sisi tuwaze, je, hivi inaweza kuwa hivi? Namna gani Mungu anaweza kusema nitashuka nijionee? N'importe quoi. Kitabu cha Mwanzo sura yake ya 15 mstari wa 5 inasema, ndipo Mwenyezi Mungu akashuka chini kuona huo mji huo na mnara walioujenga binadamu. Akashuka kabisa, alishuka tena kwa wakati wa nani, wa ule mnara wa Babeli. Alishuka. Yehova akashuka aone jiji na mnara ambao wanadamu walikuwa wamejenga. Yehova naye pia hivyo hivyo. Ukisoma kwenye tafsiri zingine, El Shaddai, Elohim, Adonai, wote walishuka wote ili wakuje kuangalia mnara, wakuje kuangalia nani, mji ambao umejengwa. Kitabu cha Kutoka sura yake 24 mstari wa 9 hadi 11 inasema hivi: kisha Musa, Aroni, Nadabu na Abihu na wazee 70 wa Israeli wakapanda mlimani wakamwona Mungu wa Israeli. Hapo wanasema walimuona Mungu wa Israeli chini ya miguu yake. Yaani Mungu wa Israeli ana miguu. Na ikiwa Mungu wa Israeli ana miguu, atakuwa hata na mirundi atakuwa nayo, si ndio? Sijui alikuwa miguu wazi, alikuwa na kiatu. Alikuwa na kiatu cha namna gani? Mungu mtu. Chini ya miguu yake kulikuwa na kitu kama sakafu ya mawe ya johari ya rangi ya samawiti, kikiwa safi kama mbingu angavu. Na Mungu hakuwazuru hao viongozi wa watu wa Israeli. Walimuona Mungu wakala na kunywa. Mnaona hichi kitendo cha Musa, Haruni, Nadabu na wazee 70 wa Israeli wanaona Mungu kimetokea katika kitabu cha Kutoka 24:9-11 kwamba wamemuona Mungu. Musa nani mkubwa wake, Haruni, Nadabu, Abihu. Musa, Haruni, Nadabu na wazee 70 walimuona Mungu wa Israeli katika Kutoka 24:9 hadi 11. Sasa muangalie namna gani huyu Mungu wenu huyo alivyosahau kwamba Musa alimuona. Mungu anasahau kwamba Musa alimuona. Kitabu cha Kutoka sura yake ya 33 mstari wa 20 inasema hivi: lakini hutaweza kuniona uso, maana hakuna mwanadamu yeyote atakayeniona na kuishi. Huyo Mwenyezi Mungu, huyo Yehova, huyo Yahweh Adonai amesahau kwamba Musa alimuona katika sura ya 24. Amesahau kabisa. Sasa huyu mwingine Musa, sijui huyu Musa yuko namna gani? Kwa nini asimkumbushe huyu Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu bwana, nimekuona. Mbona kwenye 24 kule nilikuona, tulikuwa na nani na Haruni, tulikuwa na Abihu na wazee 70 tulikuona. Sasa unakataa nisikuone kwa nini? Nimeshakuona na sikukufa. Lakini Musa naye hakuuliza hivyo. Hivi amuoni lakini kwamba ndugu zangu kwamba wazungu hapa waliandika tu ili wajiandikie tu kama watu wanaoandika story tu za hivi. Maana walijua na walitambua kwamba mweusi hana akili. Mweusi hawazi hata wakiambia kwamba ni Mungu huu watakubali tu, hawana akili, vipumbavu.
Ndivyo wanavyochukua watu weusi, hata tuwawekee humo tu, tutaweka weka, tutaweka weka. Unavyomwambia watu, unavyowaambia watu hapo, wengine yani mabega yanavimba. Musa ameona Mungu. Huku Mungu anakataa, huwezi ukaniona ukaishi. Mbona nimekuona kule? Nimekuona. Tulikuwa na Haruni, tulikuwa na wazee 70, tulikuona. Sasa kwa nini unakataa mimi sikuone? Mbona sikukufa? Hamuoni kwamba wazungu wanachezea na akili zenu? Hawaoni kama wazungu hawajali hata uzima wenu. Wanajiwekea tu kwa sababu waweke wavuruga akili. Maana ya nini? Shetani yuko nyuma ili kwamba muabudu huyu kwamba ndio Mungu, kumbe si Mungu. Loba ambaye anaishi tofauti na namna watu wanavyofikiria, hayuko hivyo. Ninyi ndio mko hapa kila saa. Oh, Biblia inasema. Oh, Mungu ameniambia. Sijui Roho Mtakatifu amesema kwamba tusome kwenye kitabu hiki. Na. Sasa huyu atakuwa Mungu wa namna gani ambaye atakwambia? Atakwambia kitu gani? Mungu anayesahau. Mungu anayetakiwa kwanza ashuke ili uje aache kuona kitu ikiwa ni kweli. Sasa huyo Mungu unamuomba atakusaidia kitu gani? Ukimuomba kitu fulani atakwambia uliomba kitu fulani. Atakuwa nikuje kuangalia kweli kweli kama unakiomba. Hadi lini utapata jibu yako? Na ndio maana mnaomba hata maombi haifiki. Maana Mungu mnayeomba ana uwezo, lazima ashuke kwanza angalie kile ambacho mnaomba. Ndio maana mtakuja kusema kwamba ndugu zangu kwamba wao mnafanya miujiza. Mnafanya miujiza gani? Miujiza gani mnayofanya kwenye miujiza yenu, sijui mashirika sema mwingine. Na huyu Mungu wenu waze mnafanya miujiza. Miujiza gani? Miujiza gani ambayo mnafanya kwa huyu ni mzaa? Mnatoa mapepo kwa jina gani? Kwa nani? Kwa nguvu ipi? Kwa loba gani? Mnajua loba ili mfanye miujiza? Bado hamjajua loba, hamwezi mkafanya. Hakuna miujiza ambayo inafanyika. Hakuna hata mmoja. Ni maigizo ambayo mnafanya. Na wengine mnaongozwa na pepo za ibilisi, shetani. Kwa hiyo mambo yote yanayotendeka katika ndani ya dini zenu yote ni uongo mtupu. Ndio maana Sulemani amesema si vema nafsi ya mtu ikose maarifa. Kitabu cha Kutoka 33:23 nasema, halafu nitauondoa mkono wangu. Huyu Mungu anaendelea kusema, halafu nitauondoa mkono wangu nawe utaniona nyuma. Utaniona nyuma. Lakini uso wangu utaona. Kwanza kitu anaposema kwamba alafu nitaondoa mkono wangu, inamaanisha kwamba Mungu wenu ana mkono. Na ana vidole vingapi? Ana vitano. Ikiwa ana vitano huyo, yani Mungu ameshindwa hata na Goliath ambaye ana sijui vidole 6 6 12 hivi. Mungu ana mkono. Lakini huyu Mungu ambaye ni Mwenyezi Mungu Yehova Elohim El Shaddai anasema, anamwambia Musa, Musa, angalia nyuma kwangu huko, huko nyuma huko. Wewe utaniona huko nyuma, lakini huko mbele huwezi ukaona. Kitabu cha Mashahidi wa Yehova. Kisha nitauondoa mkono wangu, nawe kwa kweli utauona mgongo wangu, lakini uso wangu hautauona, hautaonekana. Kitabu cha Mashahidi wa Yehova inasema kwamba Yehova mwenyewe anasema kwamba sio nyuma, hao wanasema kwamba ni mgongo. Ataona mgongo wa Musa ataona mgongo wa Mungu. Ulikuwa namna gani? Alikuwa bouncer, alikuwa namna gani? Uf, sifanyi mzaha ndugu zangu. Soyons sérieux. Soyons sérieux. Soyons sérieux. Huyu Mungu wenu huyo, yeye anasema kwamba yeye hawezi, yani Musa hawezi akamuona kwenye macho. Angalau angalie kwenye mgongo. Huyo atakuwa Mungu wa namna gani? Ukiangalia makerubi, kuna makerubi ambayo yana macho sehemu zote. Kerubi hana haja ya kugeuka hivi ili akuangalie. Yaani hata kama huko nyuma anakuona. Ikiwa kerubi ambaye Mungu wenu ambaye mnasema ameumba, yani ana uwezo zaidi kuliko Mungu wenu. Mungu wenu kwenye mgongo hana macho. Unaweza ukafanya akuoni. Hadi angalie hivi. Ah, ni Musa. Ah, ni wewe Musa. Ah, sikuwa nakuona, ulikuwa unajificha. Wapendwa ndugu zangu, Wazungu walikuja wakajikusanya, wakaanza kuandika mambo ambayo sio faa na vimandevu, meno ya kuoza, tuwekeweke tu, weusi hawatajua kitu. Halafu leteni hiyo Biblia wapatie, piga mafimbo, kamata huko. Hawana akili hao wajinga, watakubali tu. Tunaandika Mungu hapa kweli anacheka, Mungu analala, Mungu anaamka, Mungu anasema atashuka, Mungu hataonekana mgongo, macho hata. Wekeni hivyo tu, ni wajinga wale tutawaonyesha. Na weusi wanakubali na fimbo pap. Mkiuliza swali, yani ampendi Mungu pap. Alafu anawaambia kwamba mnajua ukiuliza swali sana utakuwa msazi kabisa, utakuwa na akili. Yaani unaweza kupata wazimu. Pap, fimbo. Oh, ndio baba, ndio baba. Oh, tunaamini hivyo. Tunashukuru kabisa. Nyinyi mnajua kweli. Hakuna swali ya kuulizwa. Yaani ukiuliza swali tu ina maana kwamba una mashaka na Mungu. Wewe una mashaka na Mungu, usiulize swali. Yote ambayo yameandikwa ndani ya Biblia ni ukweli. Usiongeze wala kupunguza. Mnasikia? Ndiyo mwalimu. Pap! Na fimbo inapita. Na ndio maana mnaona hali ya dunia gisi ilivyo nyote ndugu zangu. Dunia imechafuka. Halafu mnasema kwamba Zulula San, kwamba hapendi Mungu, kwamba yeye amekuja kuwafundisha uongo, kwamba yeye sijui anapenda kupoteza watu. Ni kweli hapendi Mungu, lakini hapendi huyu Mungu wenu kweli kweli. Ya. Mungu wenu hampendi kwa sababu si Mungu, ni kiumbe, ni ibilisi, ni demon, ni pepo ambazo ziko nyuma. Kitabu cha Yohana sura yake ya kwanza mstari wa 18 inasema, hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote. Hiyo ndio Biblia. Musa alimuona, Haruni alimuona, Abihu alimuona, wazee 70 wa Israeli walimuona. Na tena zaidi Musa akamuona mgongo wake na mkono wake pia akaona kila kitu. Lakini Yohana anakuja kutuambia kwamba hakuna mtu aliyewahi kuona Mungu wakati wowote. Sasa alikuwa Mungu gani ambaye walienda kuona kule? Kitabu cha Yohana sura yake ya 5 mstari wa 37 inasema, naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia, sauti yake hamkuisikia wakati wowote, wala sura yake hamkuiona. Huyu anayesema ni Kristo, Kudumane Mula wa kweli. Anawaambia kwamba baba yake ambaye alimtuma hamujawahi kumuona wala kusikia sauti yake. Sasa wengine wamemuona Kudumane Mula. Ni nini baba? Wafalme wa kwanza sura yake 22 mstari wa 21 hadi 22 nasema, akatoka pepo akasimama mbele za Bwana akasema, mimi nitamdanganya. Yaani kuna pepo, kulikuwa mazungumzo, mambo yameshapita. Huyu Mwenyezi Mungu alikuwa na mazungumzo na malaika zake na vingine. Sasa walikuwa na hamu ya kupenda kumtuma mtu ambaye ataenda kuhakikisha kwamba anamdanganya mfalme Ahabu ili kwamba aende vitani kule, aende angamia. Sasa akapenda atafuti nani ataenda kumdanganya Ahabu. Huyo ni Mungu anayependa kudanganya Ahabu. Sasa pepo moja ikatokea, wakasema kwamba akatoka pepo akasimama mbele za Bwana akasema, mimi nitamdanganya. Bwana akamuuliza, akamwambia jinsi gani? Yaani huyo Bwana ambaye ni Mwenyezi Mungu Yehova Elohim El Shaddai hajui chochote. Anamuuliza, pepo, wewe unasema namna gani utamdanganya? Namna gani? Mwishowe roho fulani akaja na kusimama mbele ya Yehova akasema, mimi nitamdanganya. Ndipo Yehova akamwambia, kwa njia gani? Hiyo ndio tafsiri ya ulimwengu mpya. Kwa njia gani? Yehova anauliza, utaenda kumdanganya kwa njia gani? Maana Yehova hajui. Yaani hiyo roho hiyo ina akili sana, najua namna gani itamdanganya, lakini Yehova yule ambaye ni Mwenyezi Mungu Yehova sijui na Elohim El Shaddai hajui. Anauliza namna gani? Hey. Okay. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura yake 22 mstari wa 22 nasema, Bwana akamwambia jinsi gani? Akasema, nitaondoka na kuwa pepo wa uongo kinywani mwa manabii wake wote. Akasema, nani akasema? Yehova Elohim Mwenyezi Mungu akasema, utamdanganya na kudiriki pia, ondoka ufanye hivyo. Yaani huyu Mungu wenu anakubali uongo, nenda wende ukadanganye, basi itakuwa vizuri zaidi sana. Huyo ndio Mungu wenu.
Unaona? Kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 6 inasema, Yehova akajuta kwamba amewafanya wanadamu duniani, naye akaumia moyoni mwake. Kwenye tafsiri nyingine nasema Mwenyezi Mungu alisikitika sana kwa kumuumba binadamu duniani. Mwenyezi Mungu alihuzunika sana moyoni mwake. Wanasema Mwenyezi Mungu wenu alisikitika. Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu wenu amesikitika, ni nani atamfariji? Nani atamfariji? Mungu acha kukasirika, acha kusikitika. Yehova acha kusikitika, Elohim acha kusikitika, Adonai acha kusikitika Bwana. Na huyo Yehova ambaye ni Mwenyezi Mungu na wengine, ana roho, ana moyo, anasikitika. Zaburi 44 mstari wa 23 nasema, uamke, kwa nini unaendelea kulala usingizi, e Yehova? Mais soyons sérieux, s'il vous plaît, soyons sérieux. Zaburi 44:23 nasema, uamke, kwa nini unaendelea kulala usingizi, e Yehova? Uamke, usiendelee kutupilia mbali, kututupilia mbali milele. Kwa tafsiri nyingine nasema, amka e Bwana, mbona umelala? Inuka tafadhali, usitutupe milele. Kwa hiyo ndio maana mnaomba Mungu wenu bado analala, hawezi akaamka. Huyo ni Mungu wenu ambao mmepewa. Kitabu cha Zaburi sura yake ya 78 mstari wa 65 nasema, kisha Bwana aliamka kama kutoka usingizini, kama shujaa aliyechangamshwa na divai. Huyu ni mlevi huyu. Huyu ni mlevi. Alikuwa analala hapo, sasa ameamka. Lakini anaamka kama mtu ambaye alikuwa amelewa, yani ametoka kwenye kilevi. Kilevi? Yeah. Kisha Yehova akaanza kuamka kana kwamba kutoka katika usingizi, kama mtu mwenye nguvu akitokwa na ulevi wa divai. Huyu Yehova huyu ni mlevi huyu. Mlevi kabisa huyu. Ndio maana watu wanalewalewa, watu wanakunywa mapombe na vingine kwenye dini zenu zote na mambo mengine. Ndio hivyo. Wengine watasema sisi hatunywi. Kwa aina nyingine. Ndio maana kitabu cha Yeremia 8:8 inasema, mwasemaje sisi tuna akili na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi, lakini tazama kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya kuwa uongo. Wapendwa, nikupenda kumalizia kuonyesha kwamba wakati Yeremia alipokuwa akiandika hii Yeremia 8:8, alikuwa akimuona mzaliwa wa pili Zulula San. Huu ndio ukweli ambao amekwambia. Maana alimuona akija kushuka, yani kusahisha makosa yote walioyaweka kimakusudi katika maandiko. Ndio maana Yeremia aliandika hivyo. Wapendwa wasikilizaji, nikupenda kuonyesha kwamba shetani ili kuingia katika ulimwengu huu anatumia sasa wale watu ambao wanashindwa kukubali neno la Luba, wanashindwa kumkubali Luba. Alafu sasa kwa wale watu hao yeye anakuwa sasa Mungu wao. Ndio maana mnaona hapa huyu ndio Mungu wao ambao wanaamini. Ndio maana dini zote zilizo katika ulimwengu huu zinaongozwa na shetani. Yaani shetani ndio Mungu wao. Na hao wote wanaofanya nani vita na nyinyi ndugu zangu mnaokubali hili neno, hao ndio wale wana wa yule mama ambao walibaki, ambao walikataa kweli. Na ndio hao ambao wanaendelea kupigana na nyinyi sasa kuambia, lakini nyinyi shetani hata wagusa, maana hamkubali haya. Mnajua kwamba Luba hawezi akalala. Luba hawezi, hana haja ya kushuka ili kuangalia kitu. Luba hana haja ya kuonekana kwa mtu. Lakini wao wanakubali. Haya yote ambayo yameandikwa wao wanakubali, si ndio? Ni Mungu wao. Na ndio maana hapo ibilisi sasa anakuja kusimama, anajionyesha kwamba yeye ni Mungu. Kwa sababu juu mbinguni alishindwa, lakini akashuka hapa sasa kupitia wale watoto wa mwanamke ambao ni watu weusi na wale wengine wa rangi zingine ambao walimkataa, ambao hawakubali hili neno. Sasa yeye anakuwa sasa Mungu wao, na wao wanamuona kwamba yeye ndio Bwana wao. Wao wanafikiri kwamba wako katika kweli, lakini wako katika uongo. Kwa hiyo dini zote katika ulimwengu huu ni za shetani na zinaongozwa na ibilisi mwenyewe. Kwa hiyo Luba awabariki tena.